Siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua, tabasamu, suti na shela.
Wacha tufurahi.
Many beats on the beat, baby. Ah, yeah. Mwanaume sema neno, bali matendo. Uliniamuru kupenda, maana we ni upendo. Draw me closer, unijaze upendo, isiwayemuumiza, ni ulinde wake moyo kwenye yetu ndoa, wewe nguzo. 'Cause who finds a wife finds a good thing. Give me wisdom to protect this love. He who finds a wife finds a good thing. Give me wisdom to protect this love. This is my prayer, a man's prayer. This is my prayer, a man's prayer. 'Cause she's saying yes, I. Yes, I do. 'Cause she's saying yes, I. Yes, I do. This is my prayer. This is my prayer. Umeniamini kamweka kwangu mikononi, na kuomba busara nisiwahi muacha gizani. Nitakuwa msimamizi na wake mlinzi, nitambembeleza akitokwa machozi, ila ni mwanadamu peke yangu siwezi, kwenye yetu ndoa wewe nguzo. He who finds a wife finds a good thing. Give me wisdom to protect this love. He who finds a wife finds a good thing. Give me wisdom to protect this love. This is my prayer, a man's prayer. This is my prayer, a man's prayer. 'Cause she's saying yes, I. My prayer. This is my prayer. Make me a problem solver, not a problem causer. Make me a problem solver, not a problem causer. Ibibazo bye bizaba ibyanjye, agahinda ke kazaba akanjye, ibyishimo bye bizaba ibyanjye.
Hey, yeah. Tumekuja kukuchukua, Bila ruhusa ya wazazi wako, bibi harusi wewe. Ndio maana tulisafiri kwenda kuwaomba wazazi wako ili turuhusiwe. Zawadi mbalimbali tuliwapelekea, tunashukuru Mungu walizipokea. Tulipowaomba tukuchukue, kuna taratibu tuliambiwa tuzifuate, taratibu zote tulizifuata. Hapo ndipo tuliporuhusiwa. Tumepewa baraka zote, wewe uwe mke wa kijana wetu, bibi harusi wewe. Oh, tumepewa baraka zote, wewe uingie kwenye ukoo wetu, bibi harusi we. Tunamshukuru Jehova,
Tumekuja kukuchukua,
maombi yetu ameyasikia.
tumekuja kukuchukua wewe,
Tumeomba muda mrefu sana, kijana wetu apate mke.
tumekuja kukuchukua, tumekuja kukuchukua wewe, tumekuja kukuchukua,
Maombi yetu yamejibiwa, na wewe ndio jibu la maombi yetu.
tumekuja kukuchukua wewe, tumekuja kukuchukua,
Sisi unaotuona ni ndugu wa bwana harusi,
tumekuja kukuchukua.
Katika kuanza mwanzo mpya ya kwako, na tunachokutakia ni heri njema, familia yenye furaha na mafanikio katika maisha yako.
tumemsindikiza ndugu.
Mungu awalinde, awape familia yenye nguvu na yenye furaha. Mbarikiwe sana.
Amen.
Dada yangu mpendwa, leo ni siku yako ya furaha, hata mimi nimefurahi. Nakutakia kila la heri katika ndoa yako dada yangu. Ukae ulinde nyumba yako salama, uheshimu mume wako, ulinde watoto wako, penda jamii yote na uishi na amani na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ningependa nikuachie tu hayo na uzingatie kanisa, ni kitu muhimu sana. Ubarikiwe.
Joyce, ni siku njema kwako na hata kwetu. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa hatua ambayo amekupa wewe na hata sisi. Kuwa matumaini yako yote ni kwa Mwenyezi Mungu, maana atakuelekeza, atakushauri, atakufundisha na atakukalisha vyema katika ndoa yako. Mume wako ndio wewe na wewe ndiye mume wake. Sasa siku hii tunapoianza, tunaianza furaha vile jina lako linaadhirisha. Jina lako ni furaha na ndoa yako ni furaha, na utaendelea na furaha. Jamii yako yote inaanza wewe na mume wako pamoja na watoto wako, na usambaze kwetu hiyo furaha. Na Mungu awajalie mema mengi, baraka tele. Amen.
Agane sichongo, agana swekhe, agane sindu butswa. Yanza welinde mama wechunge nende abandu bokhusaba. Yanza welinde mama wechunge nende abandu batama. Yanza uninde.
Wanasema hivi nilivyo si kazi yako. Eti wanasema kukupata wewe mimi sio hadhi yako. Eti wanasema mimi nilivyo elimu yangu ndogo. Maneno yao umeyasikia, maneno yao. Eti wanasema mimi sifanani kuwa na nyumba hiyo. Eti wanasema hivi nilivyo sio hadhi yako. Hawajui tulianzia wapi, hawajui, hawajui kuna siri gani, hawajui. Wanapotazama majumba hayo hawajui, hawajui mchango wangu kwako, hawajui. Wanapokutazama unavyopendeza, hawajui, hawajui hekima yangu kwako, hawajui, hawajui ushauri wangu umekufikisha hapo, hawajui busara zangu zimekufanya uonekane, hawajui maombi yangu ndiyo yanakubeba, hawajui nafasi yangu kwako, hawajui, hawajui busara yangu kwako, hawajui, hawajui ninavyokuombea, hawajui. Wananitazama, wananihukumu, ila hawajui. Wanasema sifanani nawe, wanasema hawajui maombi ninayoomba yanakupa vyeo. Wanasema maneno yao, wanasema, wanasema maneno yao, wanasema kicheko changu ninapokuchekea ni faraja kwako, ila wanasema hawajui, wanasema maneno mazuri ninapotamka ukienda kazini, ndio maana cheo kinapanda, ndio maana ofisini unaheshima, ndio maana unapata nafasi nzuri, ndio maana biashara zinakwenda, ndio maana wibombo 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 wibombo. Ushauri wangu kwa wanandoa wote siku zote, ushauri wangu kwa wanaume wote siku zote, neno hili lisikose kinywani mwenu, neno hili, neno hili lisikose kinywani mwenu, neno hili. Binti za wengi wamefanya mema, ila huyu mke wangu
Amewazidi wote,
mabinti za wengi wamefanya mema, ila huyu peke yake.
amewazidi wote,
Nimewaona warembo wengi, ila huyu mke wangu.
amewazidi wote,
Nimewaona warembo wengi, ila huyu peke yake.
amewazidi wote.
Baada ya hiyo salute, maaskari pia wanaweza wakachukua nafasi yao wakaketi baada ya kuamriwa na mkubwa wao.
Hebu makofi na vigelegele, kwa sababu hii ni neema ya pekee sana. Hii ni neema ya pekee sana, haijatoshea makofi na vigelegele, kwa sababu hatujawahi kuwa na nyingine kama hii. Ninaomba bi harusi naye aweze kuletwa dakika hii hii, haraka hii hii. Bi harusi.
Amewazidi wote. Nimewaona warembo wengi, lakini yeye amewazidi wote. Katikati ya wasomi wengi, ila yeye peke yake aliwazidi wote. Hata nilipotembelea vyuo vyote, yeye peke yake aliwazidi wote. Nilipotembelea vijiji vyote, yeye peke yake aliwazidi wote. Nimewaona warembo wengi, ila huyu peke yake amewazidi wote.
Harusi kama hii hatujawahi kuwa nayo katika kanisa hili. Hii ni ya kwanza, inasimamiwa na baba paroko mwenyewe.
Asante sana. Wakati bi harusi anachukua nafasi yake, basi nitaomba benchi hizi za mbele, benchi hizi zinazoanzia hizi ndizo ambazo
Na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Basi wapendwa wa Mungu, tunaanza misa hii takatifu kwa ajili ya wana harusi hawa Emmanuel pamoja na Joyce, ambao leo mbele yetu na mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya madhabahu haya wanaweka agano la kuishi pamoja ili wawe mashahidi wa sakramenti ya ndoa takatifu aliyoanzisha Mungu mwenyewe. Tunaombea baraka zake Mungu mnapoanza maisha haya mapya, ili muweze kuwa vielelezo kwa wengine ambao wanatamani maisha haya. Basi ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tustahilishwe kuadhimisha mafumbo haya matakatifu ya misa. Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo,
Kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Bwana, usikilize maombi yetu na hawa watumishi wako Joyce na Emmanuel watakaounganishwa mbele ya altare yako, uwashushie rehema na neema zako, ili wawe na mapendo thabiti kati yao. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake, nataka kumfanyizia msaada wenye kufanana naye.
Bwana Mungu akawafinyanga kwa udongo wanyama wote wa porini na ndege wote wa angani, akawaleta mbele ya mtu ili aone atawaita majina gani. Nao wote walio na uzima waitwe jina lile atakalo waita. Mtu akawaita majina yao wanyama wote wa kufugwa, ndege wa angani na wanyama wa porini, lakini hakuonekana msaada wa mtu mwenye kufanana naye. Hapo Bwana Mungu akamtia mtu usingizi mzito, naye akalala. Halafu akatoa ubavu wake mmoja, akatia nyama mahali pake. Bwana Mungu akaufanya ubavu aliyoutoa katika mtu kuwa mwanamke, akamleta kwa mtu. Hapo mtu akasema, sasa huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu na ni nyama kutoka nyama yangu. Huyu ataitwa mwanamke, maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa sababu hiyo, mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana kwa maneno. Na walisifu jina la Bwana.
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 Na walisifu jina la Bwana. Na walisifu jina la Bwana.
Na walisifu jina la Bwana. Na walisifu jina
Barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waefeso. Ndugu, mpendane daima kama Kristu alivyotupenda na kujitoa sadaka kwa Mungu kwa ajili yetu. Mnyenyekeane kwa sababu ya heshima mlio nayo kwa Kristu. Wanawake, wanyenyekeeni waume zenu kama kwa Bwana. Kwa maana mume ni kichwa cha mke, kama Kristu alivyo kichwa cha kanisa, naye ndiye Mwokozi wa mwili wa fumbo. Basi kama kanisa linavyonyenyekea kwa Kristo, vile vile wake wawanyenyekee waume wao katika mambo yote. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama vile Kristu alivyolipenda kanisa lake, akajitoa kwa ajili yake, kusudi alitakase na kulisafisha kwa mwosho wa maji katika neno, ili ajipatie kanisa tukufu lisilo na doa wala kunyanzi wala chochote cha namna hiyo, bali liwe takatifu bila hitilafu. Hivyo imewapasa waume kuwapenda wake zao kama miili yao. Ampendaye mke wake ajipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake, bali huulisha na kuutunza kama Kristu na kanisa lake. Kwani sisi ni viungo vya mwili wake. Kwa hiyo mume atawaacha baba na mama na kuambatana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Fumbo hili ni kubwa, lakini nasema hayo juu ya Kristo na kanisa. Basi kila mmoja wenu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, na mke amheshimu mume wake. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Shangilia. Mwenye kuishi katika upendo anaishi ndani ya Mungu na Mungu anaishi ndani yake. Haleluya.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko.
Utukufu kwako ee Bwana.
Marko sura ya 10. Wakati ule Yesu alisema, tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu, Mungu alimuumba mume na mke. Kwa hiyo mtu mume atamwacha babaye na mamake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hivyo si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichounganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Injili ya Bwana.
Sifa kwako ewe Kristo. Tuketi.
Basi wapendwa wa Mungu, tarehe 20 hii mwezi wa 4 ni siku aliyoifanya Bwana ili tuweze kujumuika pamoja katika kanisa hili la Mtakatifu Marcella kwa ajili ya wana harusi hawa, bibi harusi Joyce na bwana harusi Emmanuel. Pigia hao makofi. Maana kama wangekuwa hawa tungelikuwa hapa kweli? Tungelikuwa napalilia mahindi? Yes. Yes, lakini kwa sababu yao tuko hapa hivi, ndio maana tunawashangilia. Zaburi inasema kwamba hii ndio siku aliyoifanya Bwana, na bibi na bwana harusi nawaambia kwamba hamtawahi kuwa na siku tena kama hii. Tarehe 20 mwezi wa 4, the year 2024 inaenda katika kalenda yenu kama familia. Ni siku ambayo mtakumbuka. Hii ndio siku ambayo mnasimama mbele ya madhabahu na kuweka ahadi ya kuishi pamoja. Kila mwaka tarehe 20 mwezi wa 4 mtakuwa mnasherehekea anniversary hii siku ya leo. Next year tarehe 20 mwezi wa 4 mtakuwa 1 year in marriage. We are counting from today. Bwana harusi na bibi harusi. Hii ingine ambayo mmekuwa mnaishi nyuma hii ya wiziwizi, hiyo haitambulikani. Serikali haitambui, kanisa haitambui, nyinyi wenyewe ndio mnatambua. So officially tunaanza kutambua ndoa yenu kuanzia leo, anniversary zenu zinaanzia leo. Kwa hivyo hii ndio siku aliyoifanya Bwana, muishangilie na kuifurahia katika maisha yenu yote. Baba ya bwana harusi Mzee Joseph ambaye hayuko pamoja nasi, Mungu akamjalie pumziko la amani. Alafu mama bwana harusi Mama Elizabeth yuko wapi? Niliona yeye, simeona yeye. Mama Eliza ndio huyo, ndio huyo. Asante sana mama, kwa maana wewe ndiye uliyetujalia kijana huyu, ukamlea, ukamsomesha, na kwa sababu yake tuko hapa hivi. Asante mama. Pia ningependa kumshukuru baba mzazi wa bibi harusi Mzee Pascal Chakait ambaye hayuko pamoja nasi. Mungu amjalie pumziko la amani, ako pamoja nasi katika hali ya kiroho, na mama Gladys Nabwire. Gladys hapo wapi? Simama. Asante. Asante. Simama tukuone, wengine hawajaona wewe. Asante. Kwa hivyo mama ndio huyo. Nasema asante mama pia kwa kumlea, kumzaa na kumlea msichana huyu, na ndio maana tuko hapa siku hii ya leo. Basi wapendwa wa Mungu, leo tunaadhimisha. Ningependa kurecognize pia Padri Waweru. Simama. Huyu ni padri ambaye ni title yake ni Commander, County Commander. County Commander Bungoma. You are most welcome and to be with us. We recognize you pamoja na mwalimu na wale wote ambao mko hapa hivi leo kwa ajili ya sherehe za leo. Kwa hivyo leo tunaadhimisha sakramenti hili la ndoa takatifu, na kama vile tumesikia katika somo la kwanza, sakramenti la ndoa lilianzishwa na Mungu mwenyewe. Mungu alimuumba mtu mume, akafikiria kwamba huyu mtu mume ataishi maisha mema, atafurahi pamoja na wanyama, akaweka ndani ya bustani na maelephant na malion na mang'ombe na mazebra, akifikiria kwamba wataishi vema, atafurahi. Lakini mwanamume alishinda akiwa mpweke hivi, akiwa mpweke hivi, akasema what do I do? Akasema labda nipitisha wanyama mbele yake afurahi, apate companion, lakini hakuwahi pata. Ndio Mungu akawa na wazo la pili kwamba kutoka kwake naenda kumtengeneza mtu mwingine. Na neno limesema vizuri kwamba akamjalia usingizi mzito kabisa, na akatoa ubavu na akamtengeneza mtu wa pili, na alipoamka akamwona mtu huyu wa pili ambaye anafanana naye, na huyu mtu wa kwanza akafurahi na akasema kwamba this one is my companion now, huyu ni mwenzangu. Furaha ikaingia katika maisha yake, na hivyo ndivyo Mungu alivyowabariki na kuwapa mamlaka. In the Catholic Church tuko na sakramenti 7, lakini unapoanza kuname those sacraments 7 katika kanisa huwa tunaanza na sakramenti la baptism. But actually katika Biblia sakramenti la kwanza kabisa ni lile ambalo Mungu mwenyewe alianzisha, sakramenti la ndoa takatifu. So wana harusi wetu, hii ndio siku ambayo Mungu anawaumba. Out of you Manuel, Mungu anamuumba Joyce, na baada ya kuwaumba from you anamuumba Joyce huyu, Mungu anafurahi kazi ambayo ametenda, Na Mungu anawabariki mbele ya madhabahu haya. Ni Mungu ndiye anayewabariki. Mimi ni shahidi na wengine wote hawa ni shahidi, lakini yule ambaye anaunganisha pamoja ni Mungu, na anapowaunganisha hivyo pamoja anawabariki na kuwapa mamlaka na kuwapa uwezo wa kuishi maisha ya sakramenti. Na hata alikuwa anasema juzi juzi kwamba very soon, very soon, very soon, very soon this one who is beside me ndiye anaenda kuwa mtu wangu. So wametangaza warning vizuri. Wametangaza warning vizuri. So leo vile Mungu anaunganisha pamoja, Mungu huyu pia anasema kwamba muweze kuishi pamoja kwa upendo, muweze kuwa wainjilisti wema wa sakramenti hili, young people ambao wako katika community waweze kutamani, waweze pia kusema kwamba tungelipenda tuishi kama the latest ndoa ambayo tumekuwa nayo in the church, in the village, ambayo Mungu anaanzisha ndani yenu yaweze kukamilika vema jinsi Mungu alivyoanzisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Basi kwa sababu hiyo nitaalika wanaharusi hawa waweze kuja mbele ya madhabahu ili tuweze kushuhudia wanapobadilishana ahadi ya ndoa takatifu mbele yake, mbele yetu, na Mungu anavyowabariki.
Wimbo wakati ambapo bwana na bi harusi wanajongea mbele kwa ajili ya sherehe hii. Bi harusi Joy Kwaya, asante. Asante kwaya. Kwa wakati huu bi harusi anakabidhiwa kwa bwana harusi, na baada tu ya hapo atafungua neti ili atuambie kama ndiye ama wamemcheza mchezo. Tafadhali.
Baba, sema neno baba, sema neno unapopeana mtoto wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina tashwishi na msichana wangu, bali nataka nimkabidhi mikononi mwa mumewe kwa mikono miwili, na naomba kwamba akaendelee kunilelea msichana, na kitakachowatenganisha ni Mwenyezi Mungu peke yake, bali mwanadamu asiwatenganishe.
Shangilia. Amekabidhiwa, shangilia kwa ajili. Basi ninaomba aweze kufungua neti hiyo ajue kama ndiye ama siye bwana harusi Inspector Emmanuel. Kama ni yeye basi sema ndiye.
Ni yeye.
Kwa hiyo kwa wakati huu ninaomba tafadhali wapiga picha ondokeni hapo kabisa, kwa sababu maskari wanakuja kusimama maeneo hayo. Ondokeni hapa paroko.
Ndugu zangu Joyce na Manuel, mumefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya Wakristo hao wote walio hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuimarisha ninyi mliopata ubatizo mtakatifu, ili muweze kudumisha uaminifu kati yenu na shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana nawahoji mbele ya kanisa hili juu ya nia yenu. Joyce na Manuel, je, mumefika hapa kufunga ndoa takatifu pasipo na kulazimishwa na mtu yoyote, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Joyce na Emmanuel, je, muko tayari kuishi maisha ya ndoa, yaani kupendana, kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Joyce na Emmanuel, Je, muko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na sheria ya kanisa?
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mkono wa kuume kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na mbele ya kanisa hili lote. Emmanuel, je, unampokea Joyce awe mke wako? Tena unaahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya? Umpende Joyce na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Joyce, je, unapokea Emmanuel awe mume wako? Tena unaahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya? Umpende Emmanuel na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Basi ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka. Kumbukeni ya kwamba alichounganisha mwanadamu asitenganishe.
Shangilia, shangilia, shangilia. Ni wakati wa kuvishwa pete, kuvikana pete, na pete hizi zinaletwa hapa na vitoto vidogo hivi, ni bwana na bibi harusi vya miaka karibu 40 ijayo. Vinakuja taratibu, hata havionekani, lakini pete zenyewe zimekwisha fikishwa tena kwa hali ya heshima sana. Hivi vinakaa kama malaika hivi, sijui wamevitoa wapi. Vimekuja taratibu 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 na vimekabidhi pete hizo kwa bwana na bi harusi. Asante sana. Sasa pete hizi zitabarikiwa kwanza kabla hawajavikana. Baba Paroko,
Bwana awe nanyi.
na awe rohoni mwako.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, upende kubariki pete hizi ambazo wanaenda kuvikana hawa na harusi, ili ziwe ishara ya upendo na uaminifu katika ndoa yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Pete zimebarikiwa na sasa atakayemvika mwenzie kwanza ni bwana harusi Inspector Maina Emmanuel. Alafu baada ya hapo Joy atamvika pia pete. Asante sana Baba Paroko.
Basi utasema maneno haya nyuma yangu. Mwenzangu Joyce, pokea pete hii
Mwenzangu Joyce, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Baba na la Mwana.
Pete tayari na shangilio la ajabu sana la kijeshi la kiaskari limefanyika pia. Ni zamu ya bi harusi kumvika bwana harusi. Baba pale.
Mwenzangu Emmanuel, pokea pete hii
Mwenzangu Emmanuel, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Shangilia.
Kwa hivyo, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, natangaza Emmanuel na Joyce kuwa bwana na bibi.
Tulia.
Sasa tungelipenda tuone bwana na bibi Emmanuel, Bwana Manuel na Bi Joyce wakisalimiana mara ya kwanza.
Sadaka yetu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu kwa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Tuombe. E Bwana, uvipokee kwa wema vipaji tunavyokutolea kwa moyo mkunjufu, na walinde kwa upendo wa kibaba hawa waliounganishwa pamoja katika ndoa takatifu, Joyce na Emmanuel, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe katika Kristo umefanya agano jipya na watu wako, ili hao uliowakomboa kwa mafumbo ya kufa na kufufuka kwake wajalie washiriki umungu na urithi wa utukufu wake mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote twakusifu tukisema bila. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, kaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Marco na waklero wote. Uwakumbuke ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko na marehemu wote waliofariki dunia katika nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Emanueli, Mtakatifu Joyce na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Tusimame. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, katujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ufalme ni wako. E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, la tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Peana amani ya Kristo. Salamieni, salamieni, salamieni vizuri.
Yesu Kristu Mwokozi wangu, na sadiki uko kweli katika altari yako. Na sadiki kwamba nitapewa sasa hivi mwili wako na damu yako pamoja na roho yako na Mungu wangu. Na sadiki kwani wewe mwenyewe uliyetueleza. Sala ya unyenyekevu. Ee Yesu wangu, Bwana wangu, una utakatifu kamili, nami si mtakatifu kabisa. Na dhambi. Sistahili uniijilie, useme neno moja tu na roho yangu ipone. Amen. Sala ya kutamani. Roho yangu